Tunaizungumza michezo, tuko hapa na Dossa kuyazungumza mengi ya michezo. Kubwa zaidi ni kuelekea Kariakoo Derby ambayo tayari tumeshuhudia michezo miwili ikipigwa kabla ya Kariakoo Derby, Simba dhidi ya Dodoma Jiji FC, lakini pia Young Africans dhidi ya JKT Tanzania. Lakini pia waamuzi tayari watakaoichezesha dabi wamekwisha kuwekwa hadharani. Dossa anazungumza nini? Tuko hapa kwa makaka.
Kwema, namshukuru Mungu. Ijumaa niko njema kabisa.
Uko vizuri kabisa.
Yes.
Dossa, tuanze kuichambua tathmini kuelekea Kariakoo Derby. Haujazungumza toka michezo ya mwisho ambayo imechezwa. Simba akicheza na Dodoma Jiji FC ikatokea suluhu ya bila kufungana 0-0, lakini Young Africans dhidi ya JKT Tanzania chuma 5-0. Tuanzie kwa upande wa Simba. Ulishuhudia Simba kwenye mchezo wa mwisho wakiwa wanaielekea Kariakoo Derby. Ilikuwa ni Simba aina gani licha ya kwamba walidondosha alama mbili?
Yes, binafsi niliamini mchezo utakuwa mgumu kwao. Niliamini mchezo utakuwa mzuri kwao. Lakini kubwa zaidi umepata alama moja. Na alama moja ya Simba aliyoipata haijakuja kwa bahati mbaya. Mtanange, Neli TV.
Yes.
Moja ya kiwango bora kweli kweli kilichoonyeshwa na Simba tangu msimu umeanza, basi ni Simba vs Dodoma Jiji.
Licha ya kupoteza alama unasema Dossa?
Moja ya mechi bora ambayo Simba alitupa kama wana michezo ni mechi ya Simba na Dodoma Jiji. Kwanza ni mechi ilikuwa ya kimkakati. Tunafahamu always Dodoma anapocheza na Simba mechi inakuwa ni ngumu, mechi inakuwa ni bora. Nyuma tushe kushuhudia hilo, lakini Simba anapata matokeo ya alama tatu. Jana juzi ilikuwa tofauti. Lakini jana juzi Simba amepata alama moja, ila amecheza mpira mkubwa sana. Kuanzia kwa goalkeeper, safu ya ulinzi, eneo la midfield, viungo mpaka washambuliaji wote wamefanya kazi kwa asilimia 90. Ni mechi ambayo mimi naamini kwa uwezo wangu kwa kuzungumza, kama Simba akiendelea kustiri na kiwango chake kile, namuona Simba anashinda mechi nyingine yoyote iliyokuwa mbele yake.
Ukiwa na mechi leo mbele ya Simba ni Kariakoo Derby. Kama Simba atacheza alivyocheza na Dodoma Jiji,
Yes. Atashinda michezo yote iliyokuwa mbele yake.
Kocha akiamua kwenda na approach ya game alioenda nao dhidi ya Dodoma Young Africans hata toboa.
Kuanzia approach mpaka mbinu, Simba alikuwa superb sana. Unaweza ukaizungumzia Simba kwenye eneo hasi kwa sababu haijapata alama tatu. Lakini kwenye maendeleo ya timu, kwenye maendeleo ya ukuaji wa dakika 90, Simba alikuwa mshindi. Sote tunatambua kipindi Simba anaanza msimu mpaka leo Simba alikuwa ni timu ya namna gani. Lakini pia tunatambua moja ya timu ambayo kwenye dirisha dogo hili limefanya maboresho zaidi ya wachezaji 10 ni Simba. Lakini kaangalia wachezaji ambao wamefanya maboresho dirisha dogo hili la Simba, wachezaji wengi wamestick kwenye kikosi cha kwanza. Unamuona Neo Maema, unamuona nani Eura, Anicet Oura, unamuona Nickson Kibabage, unamuona mtu kama Libasse Gueye, unamuona Kasali. Hawa wote ni wachezaji ambao wamekuja dirisha dogo na wote wamekuwa na impact ndani ya timu. Lakini wanaenda kucheza kwenye mazingira magumu, kwenye uwanja wa Dodoma, uwanja ambao tunaweza kusema ni National Stadium, uwanja ambao kama timu yako haina physical, wachezaji wako hawako physical, hawana ubora, huwezi ukaachwa salama. Ndio maana mimi ukiniuliza ipi mechi bora ya Simba tangu imeanza msimu huu, ni Simba vs Dodoma Jiji. Kwangu alikuwa bora, kwangu alikuwa vizuri na kwangu alistahili kupata alama tatu.
Walistahili kupata alama tatu, lakini alama tatu hazikupatikana. Nafasi Dossa zilitengenezwa nyingi za kutosha. Tumeona kutoka kwa Ino Loemba akifanya kitu ambacho watu wengi wanakitamani kukishuhudia kutoka kwake, lakini magoli imekuwa ni changamoto. Selemani Mwalimu inaonekana kama hatoshi kwenye kikosi cha Simba Dossa.
Kwenye swala la kufunga Simba, mimi lazima niwaheshimu sana Dodoma. Dodoma wamekuja uwanjani kwa mkakati maalum. Mkakati ambao wamekuja nao Dodoma, moja ni kushinda, lakini pia ni kutokufungwa. Na yes, na pili pia ni kutokufungwa.
Moja ni kushinda.
Na ndio umeona baada ya mechi wachezaji wa Dodoma wanakwenda kwenye mashabiki wao wanashangilia. Yes, wanaamini kwamba huu ulikuwa ni mkakati wetu umefanikiwa.
Unapata alama moja dhidi ya Simba Sports Club, unapata alama moja dhidi ya timu ambayo ina wachezaji professional player zaidi ya 10, sio jambo dogo. Kwa hiyo kwangu mimi Dodoma approach yake, Dodoma mipango yake imemlipa, Dodoma makusudio yake yamemlipa. Siamini kwamba kuna namna Dodoma amefanyiwa nje uwanja, ila mimi naamini linapokuja swala la mechi kati ya Dodoma Jiji na VS Simba, mechi inakuwa ni bora na mechi inakuwa ya upinzani mkubwa sana.
Tuzungumzie viwango vya mchezaji mmoja mmoja, ambapo huenda pia kama viwango vitakuwa vile, huenda kwenye dabi Simba wakafanya jambo lao. Nani ambaye alikukosha kwenye performance yake kwenye mchezo dhidi ya Dodoma Jiji?
Ball dancer. Ball dancer. Loemba.
Ino Loemba.
Yes, what a performance. Leo watu wa mpira, mashabiki wa mpira wanashindwa kumuimba leo Liemba kwa sababu timu yake imekosa alama tatu.
Yes, imedondosha alama mbili.
Wanashindwa kumuimba leo Liemba kwa sababu hakufunga goli. Lakini ukienda kwenye performance individual player kwenye mechi ya Simba vs Dodoma Jiji, Mtanange, Neli TV, mtakubaliana na mimi. Leo Liemba alistahili kuwa man of the match Simba vs Dodoma Jiji.
Ino Loemba.
Yes, sitaki kulaumu kwa nini hakupewa yeye. Lakini naamini kwenye uchezaji, naamini kwenye uhalisia, naamini kwenye ubora. Ukiniuliza nani alistahili kuwa man of the match, kwangu mimi binafsi nitakwambia Ino Liemba alistahili kuwa man of the match. Na huyu Ino Liemba tumzungumze vizuri kidogo. Wapinzani wanapaswa kuwa na discipline sana.
Dhidi ya Ino Loemba.
Ni mchezaji ambaye vitu anavyovifanya alivifanya Pacome Zouzoua msimu wa pili.
Msimu wa pili.
Yes.
Akiwa na Young Africans.
Yes. Vitu alivyovifanya alivifanya Faisal Salum akiwa na msimu wake wa tatu ndani ya Yanga. Vitu alivyovifanya Innocent Loemba, anaitwa hivyo?
Ino Loemba.
Ino Liemba. Unajua wachezaji wa Simba sijawakariri sana.
Uko sahihi pia.
Ni vitu ambavyo alivifanya Stephane Aziz Ki kipindi anakuwa mfungaji bora, anakuwa kiungo bora, lakini vile vile pia anakuwa MVP wa ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo mabeki wa upinzani wanapokwenda kucheza na Ino Liemba wanahitajika tahadhari, wanahitajika discipline.
Nidhamu.
Ni mchezaji ambaye zamani najua nimemwangalia sana Ronaldinho Gaucho.
Unataka kusemaje? Unataka kusema nini?
Ama kwa Gaucho tuondoke.
Mambo yatakuwa mengi.
Mambo yatakuwa mengi sana. Tumefunga. Unaweza kushangaa mamako katukanwa kama vile
Mambo yakawa mengi.
Lakini nimpongeze sana mtu ambaye amemleta Ino Liemba. Kwangu mimi amekuwa ni scout bora wa msimu.
Ameleta balaa jipya kwenye ligi kuu.
Jiulize, Ino Liemba ameonyesha kiwango bora vs Dodoma, lakini kwenye uwanja wa Dodoma. Najiuliza kimoyomoyo, Ino Liemba itakuwaje akija kukanyaga ardhi ya Benjamin Mkapa? Itakuwaje akija kukanyaga ardhi ya Azam Complex Chamazi? Itakuwaje akija kukanyaga ardhi ya KMC?
Vipi kuhusu Guantanamo Bay? Akikanyaga ile ardhi itakuwaje?
Shida yako Salome ndio hiyo tu. Shida yako ndio hiyo tu.
Yanazungumzika.
Yanazungumzika kweli, lakini itoshe tu kusema overall Ino Liemba ni mchezaji mzuri.
Kwenye mechi dhidi ya Dodoma Jiji pia tulimshuhudia Chama ni kama kiwango kinaendelea, anaendelea kuwa na confidence zaidi. Toka amerejea kwenye viunga vya Msimbazi, ubora wake unaendelea kuonekana. Chama sasa hivi anakimbia, Chama ana kasi, anafanya hadi vitu vya ziada ambavyo watu wengi walikuwa wanavidoubt kutoka kwake.
Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka, mchezaji bora wa NBC misimu ya nyuma, lakini pia Mr. Assist. Sababu haitoshi tu kumtaja Chama, mtaje Mr. Assist. Yaani hizi assist wanazotoa watu leo, Clatous Chota Chama amekuwa mwalimu. Chama alikuwa anahitaji timu itakomwamini zaidi kutengeneza mipango. Alikuja kwetu, lakini alikuja kwetu Moja kwa mkakati maalum, lakini pia amekuja kwetu amekuta watu wameshastili kwenye timu, timu ikakosa kumwamini. Amerudi Simba, amerudi Simba, timu ambayo inatengeneza project mpya, timu ambayo inataka kurudisha ufalme mpya. Alafu Chama anawajua kwamba mimi maisha yangu ya mpira worldwide yametambulika ndani ya Simba Sports Club. Kwa hiyo anataka kulipa fadhila za waliomuonyesha dunia kwamba hii Simba ndio mimi ilionipeleka RS Berkane, hii Simba ndio imenipeleka mimi Yanga, hii Simba ndio imenipeleka mimi wapi? Singida Black Stars. Kwa hiyo ubora wa Chama ulikuwa unahitaji mazoea. Ubora wa Chama ulikuwa unahitaji kujiamini. Nao Chama amepata kujiamini na anaaminiwa kwenye klabu kubwa. Hili wapinzani pia waliangalie. Hili wapinzani pia wajichunge nalo. Hili wapinzani pia wanapaswa kumjua who is Clatous Chota Chama.
Kiwango cha Simba dhidi ya Dodoma tunakuja kuunganisha na kiwango cha Young Africans dhidi ya JKT Tanzania, chuma 5-0 ili kuielekea Kariakoo Derby. Dosa, tuende kutathmini hii. Ni kwamba Young Africans watakuwa na confidence kubwa kwa sababu ya ushindi mnono dhidi ya JKT Tanzania kuelekea hii Kariakoo Derby, lakini pia tunafahamu Yanga ameshamtandika Simba mara 6 mfululizo. Kushuhudia derby aina gani kwa performance ya Young Africans pia ambao umeitazama na confidence zaidi ambao wako nayo?
Umezungumzia Yanga vs JKT. Yanga anashinda goli 5. Ni heshima sana kwetu, lakini ni ukubwa wetu, ni uwezo wetu. Mechi ya Yanga na JKT palikuwa na Yanga mbili. Kulikuwa na Yanga ya kipindi cha kwanza, alafu palikuwa na Yanga kipindi cha pili. Yanga kipindi cha kwanza ilikuwa very poor. Very poor. Why very poor? Walikuwa ni wamecheza vibaya. Hawakucheza kana kwamba sisi ni mabingwa watetezi. Hawakucheza kana kwamba sisi ndio watawala wa soka la Tanzania. Wamekwenda half time, wamerudi second half, wametukumbusha mashabiki kwamba wachezaji hatujalala, technical staff haikulala, timu inakwenda kufanya sabu. Nakumbuka anakwenda nje Mudathiri haya basi, anaingia ndani Mohamed Damaro, mechi inabadilika. Anakwenda kuingia Shehan, mechi inabadilika. Anakwenda kuingia nani yule, mechi ikabadilika. Dakika 90 Yanga anashinda goli 5. Kwa hiyo kiwango hiki, ili upate ladha bora ya mechi ya dabi, ni lazima uichukue Yanga ya kipindi cha pili vs JKT. Lakini ukichukua Yanga ya kipindi cha kwanza, Yanga na JKT, mechi ya dabi haitakuwa bora. Tumeelewana hapo?
Nimekuelewa.
Ukichukua Yanga ya kipindi cha pili, Yanga na Dodoma, Yanga na ya JKT, ukichukua Simba vs Dodoma Jiji, overall ile mechi utapata timu bora sana. Nini kifanyike kuelekea dabi?
Nini kifanyike Dosa?
Hapa tunazungumza kwenye upande wetu wa Yanga.
Wa Young Africans, yes.
Yanga tunapaswa kuwa na nidhamu. Yanga tunapaswa kuwa na heshima. Na hii si tu kwa wachezaji, si tu kwa viongozi, si tu kwa technical staff, hadi mashabiki tunapaswa kuwa na heshima sana kwenye hii dabi. Simba mimi nawajua. Juzi nilipata kupiga story na mkwe wangu Murtaza Mangungu.
Ulipiga naye story. Anasemaje Mangungu?
Kitendo cha kutufunga mara 6 mfululizo kimetuuma sana.
Murtaza Mangungu.
Rudini kwa heshima. Mna nafasi ya kutufunga mara 7, lakini sio rahisi. Kwa hiyo Yanga wachezaji, hapa tunazungumza na wachezaji, ni lazima wajue kwamba Simba amepata maumivu makali kufungwa mara 6 mfululizo. Hata tungelikuwa ni sisi pia tusingekubali kwenda kufungwa mara 7 mfululizo. Nini kifanyike? Wawe na nidhamu. Wanapohitajika kumpa Simba heshima wampe, hususan kipindi hiki. Tukiingia kwa kujiamini, tukijiingia kwa kujimwambafai, tukiingia kwa kusema we are the Yanga, tutapoteza huu mchezo, tutafungwa huu mchezo. Kwa hiyo ni lazima wachezaji wajue responsibility yao.
Kwamba Simba ni timu kubwa licha kwamba tumeifunga mara 6. Simba wanaweza kutufunga licha kwamba tumefunga mara 6. Kwa hiyo tukienda kuona kwamba huyu tushazoea kumchezea hivi, kumfanya hivi, kumfanya no. Football ni mchezo unahitaji heshima mno kwenye dunia. Na football ni tofauti na michezo mingine yote. Ipo michezo duniani hapa unaweza ukaicheza ndani kwako ukaja ukawadisia watu kwamba nimeshinda goli 5, nimefanya performance nzuri. Kumbe kama umewadanganya watu. Nini maana yangu? Kiwango cha Simba kilichoanza msimu na kiwango cha Simba kilichopo hivi sasa tofauti
Improvement
kubwa. Kwa ni lazima wachezaji wa Yanga wawe na discipline. Ni lazima technical staff ya Yanga iwe na discipline. Kama unaamua kupanga kikosi kwa ajili ya kumfunga Simba, mfunge Simba. Lakini usipange kikosi kwa sababu yes, Simba namuweza, Simba na mudu, unakwenda kuwachukua wachezaji wako wale unaenda kuwapeleka kwenye Simba. Mechi itakuwa ngumu sana. Mechi itakuwa na hii mechi nasema Simba akicheza kama alivyocheza na Dodoma, michezo ya mbeleni Simba anashinda.
Dosa, moja ya kitu ambacho kimekuwa kinazua gumzo sana hasa kwenye Kariakoo Derby, ilifikia hatua msimu uliopita tulishuhudia ilibidi watu waende nje kuleta waamuzi kutoka nje ya mipaka ya Tanzania. Rasmi sasa waamuzi wamekwisha kuwekwa hadharani. Tuwapitie hapa uniambie ni waamuzi sahihi kwenda kuchezesha kwenye Kariakoo Derby. Mwamuzi wakati Nasoro Mwinchui kutokea Tanga.
Nyumbani huko.
Mwamuzi msaidizi yuko pale Kasimu Mpanga kutokea Dar es Salaam, lakini mwamuzi msaidizi namba 2 Hamdani Saidi kutokea Mtwara, mwamuzi wa akiba Ramadhani Kayoko kutokea Dar es Salaam, mtathmini waamuzi Israel Mjuni kutokea Dar es Salaam. Unasemaje? Rungu hili amepewa mwamuzi wakati Nasoro Mwinchui pamoja na wasaidizi wake.
Kwanza ni heshima kwa Nasoro Mwinchui. Ni heshima kwake. Lakini hili zaidi nalisema ni heshima sana kwetu Wanatanga. Wanatanga sasa hivi tunajivunia kwamba kila kitu tunacho. Mungu akijalia tarehe 1 mwezi wa 3 Tanga tunaingia kwenye historia ya kuiamuru dabi ya Kariakoo. Tunafahamu tuna marefa wengi. Yupo refa wangu mmoja wa Tanga alichezesha mechi ya Simba vs Dodoma Jiji, Abdalla Wajihi, ustazi huyo, al-alama, mwalimu mzuri kabisa. Na moja performance ambayo ameionyesha dhidi ya Dodoma Jiji na Simba ilikuwa ni superb. Kwenye haki katenda haki, kwenye hovyo kafanya hovyo. Abdalla Mwenye Mkuu anaitwa hivyo Mwinchui Nasoro, huyu ni Nasoro. Yes.
Nasoro Mwinchui.
Na ndo majina ya nyumbani haya, Nasoro. Unaelewa vizuri? Anapaswa kujua kwamba heshima aliyopewa sio kila refa anaweza akapewa.
Heshima aliyopewa
sio kila refa anaweza akapewa. Wapo marefa kwenye hiyo column walikuwa wanachezesha firimbi ya kati, wameondolewa kwenye mchezo.
Yes. Wamewekwa kama wasaidizi.
Yes. Wapo marefa mpaka leo mashabiki wa Simba, mashabiki wa Yanga hatutaki hata kusikia majina yao kina kuchezesha huu mchezo. Nasoro Mwinchui kaitengeneze heshima kupitia huu mchezo. Aende akasimamie sheria 17 za mpira wa miguu. Sisi marefari wetu wanaweza. Shida yetu marefari, tunakaa kwenye hivi vilabu viwili. Utakaa kwenye hivi vilabu viwili utanufaika mchezo mmoja, utajenga nyumba, lakini ujue Afrika itakusahau, Tanzania itakusahau, East Africa Mashariki itafanyaje? Itakusahau. Kwa hiyo Nasoro Mwinchui anapaswa kuelewa mchezo huu utamfanya mchezo ujao uchezeshe tena, kwa sababu uzuri wa dabi, ukicheza vizuri, ukichezesha vizuri, tutaweza tukakupa dabu 7 mfululizo. No doubt. Watu watasema nini, watu watajaji vipi, lakini kwa kuwa unaweza utakwenda kuchezesha. Nasoro Mwinchui namuamini ni mwalimu mzuri. Ni mwalimu ambaye atakwenda kusimamia sheria 17. Na hapa Mtanange na Neli tutoe rai kwa midfield wa timu hizi mbili. Ndani ya timu kuna wachezaji wanaitwa holding midfield. Huku kwa upande wa Simba kuna mtu mmoja anaitwa Yusuf Kagoma. Huku kwa upande wa Yanga huku kuna nyakati tunampata Mohamed Damaro, kuna nyakati tunampata Mudathiri haya basi, lakini kuna wakati tunampata Duke Abuya. Wote mwalimu anaweza kufanya interchange moja hapo kuwa hold midfield. Why nimewataja? Ni wachezaji ambao wanaonekana sana kwenye matukio ya faulu. Nasoro Mwinchui hana hizo tabia.
Acheki na yoyote.
Yaani Nasoro Mwinchui anatembea na ile slogani ya Mheshimiwa Rais, ukizingua nitakuzingua. Kwa hiyo nenda kamwambie Mohamed Damaro Kamara, nenda kamwambie Yusufu Kagoma. Zipo mechi za kukata, zipo mechi za kucheza rafu afu refa asikupe faulu. Hii hautoachwa.
Anapita
Mwinchui ni askari yule.
Hatari.
Ni askari. Anaamini nje ya uwanja kuna maskari zaidi ya 200. Wakimzingua na wanazingua.
Hiyo Dosso ukiwa unamaanisha kwamba ni refa sahihi kwenye Kariakoo.
Yes. Haiwezekani kwa kila siku tunaona sura za Irisasi. Kila siku Ramazani Kayoko, kila siku Aragija, kila siku Jenisi Rukia. Nimemtaja Jenisi Rukia. Mmoja ya mwamuzi mwanamama alikuwa bora sana kwenye mpira wetu. Kosa lake ni hili. Aliwahi kuja kumpa Meddie Kagere penalty ya nje ya box, mpaka leo hajapewa tena hizi mechi.
Habari keshi hapo.
Pale pale. Kwa hiyo Nasoro Mwinchui mimi namwamini ni refa mzuri. Na mimi naamini ataitendea haki hii refa. Bila kujali nani atasema, nani atalia. Lakini anapaswa kuzisimamia sheria 17 za mpira wa miguu. Ni refa mzuri na ni refa ambayo tunakwenda kutarajia dabi ya kitofauti sana ikisimamiwa na Nasoro Mwinchui.
Asante Dosso.
Asante sana.